Wakazi wa Dar es Salaam wakiendelea kupata maji kwa mgao kufuatia kupungua kwa maji katika mto Ruvu ambao ndio tegemeo kwa mkoa wa Pwani na Dar es Salaam. Hapa ni Manzese jijini Dar es Salaam. Wakazi hapa wanaeleza adha wanayoipata.
Maji tunapata tabu kama hivi, tunahangaika. Hatuna hata pa kunani, ndio tunahangaika na maji na maji hatuyapati. Ndio hivi sasa hivi tunashukuru, ndio hivyo kidogo kidogo. Saa nyingine wiki tunapata kwa mara moja au mara mbili.
Ndo hivyo maji tunavyohangaika hivi, saa nyingine tunakosa, tunahangaika na jua, tunatafuta huku na kule, tunakosa maji, itabidi turudi nyumbani.
Lakini serikali tunaiomba ijikite zaidi kwenye kutafuta vyanzo halisi vya maji ya kudumu, sio haya maji ambayo tunategemea ya mvua. Nchi hii ina mito mingi, ina maziwa mengi, ina bahari, na teknolojia sasa hivi ipo juu kabisa ya kuweza kupata maji kutoka kwenye hivi vyanzo na kuwafikishia wananchi.
Na tunaambiwa mgao, lakini mgao wenyewe sisi hatuoni. Kuna sehemu nyingine wanapata maji, lakini kwangu hakuna maji kabisa. Tunanunua dumu 1000 na maji yenyewe si hatujui yanatoka wapi, mabondeni si wanatuuzia shilingi 1000 moja, na maji ya chumvi wanatuuzia shilingi 500. Sasa kupata shilingi 1000 kila siku kununua maji, hujatumia chochote, hujafanya kitu chochote, kwa kweli ni matatizo. Hali inakuwa ngumu sana kwetu.
Wengine wanaeleza kusimamisha biashara zao kwa kukosa maji.
Kuna michakato mingi ya wafanyabiashara ambao hasa maji ndio kitu kigezo kikubwa. Isitoshe mama ntilie nao matashida, vyakula vipatikani kwa wale ambao hawana hela ya kula hotelini. Maji yanatoka kwa hayana kiwango cha kutoka kwa kweli.
Kama juzi kati hapa, yaani tumekuja hapa hatuelewi, madumu yote hamna maji, tunaangalia matenki yote, visima vyote hamna. Kwenye maji ya chumvi tunaangalia umeme hamna. Tunafanya nini?
Katika kukabiliana na hali hiyo, serikali imeendelea kutafuta njia mbadala katika kuhakikisha wananchi wake wanapata huduma ya maji, ambapo Waziri Mkuu Kassim Majaliwa amekagua visima vya dharura vinavyosafishwa, kufufuliwa na kuunganishwa katika mfumo wa usambazaji maji kwa wananchi na kuagiza zoezi hilo liwe endelevu.
Mwananyamala, maji yapo
Tunapata sasa, tunapata maji sasa, tunapata maji bila wasiwasi.
angalau kwa wiki hii baada ya kuongeza mfumo huu.
Ndio.
Visima hivyo ni miongoni mwa visima 197 vinavyochimbwa na serikali mkoani Dar es Salaam, ambapo kwa sasa visima 160 vimefufuliwa na kutoa lita milioni 29.4 kwa siku, maji ambayo yameunganishwa katika mfumo na hivyo kupunguza changamoto ya maji jijini humo.
Tulipoona tatizo hili na ile kampeni ya mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ya kumtoa ndoo mama kichwani, yenye maana ya kutoa huduma za maji ya uhakika, akatupa bilioni 25 ambazo wataalamu wetu wa DAWASA walienda kuchimba visima vikubwa kule Kigamboni. Kwa hiyo tuliagiza visima hivi 197 vifufuliwe, na wataalamu wetu nilipokuwa pale Tabata wametuambia kati ya 197 wiki hii moja wamehangaika na visima 160, vimeongeza hizo lita milioni 29 zimeingia kwenye mfumo. Kwa nilikuwa napita kujiridhisha mimi na Mheshimiwa Waziri kama hiyo kazi imefanywa na maji yanapatikana. Tumeendelea kukabiliana na upungufu huo kwa sababu sasa uzalishaji wa maji unafikia lita milioni 399 kama tunafanya milioni 400. Hizo lita milioni 400 bado hazitoshi kwa sababu tuna upungufu wa lita milioni 120. Sasa wananchi, mtoe ushirikiano maeneo kama haya. Wako watu ambao hawapendi kuona jitihada hizi, naweza kuja hapa kuja kuchezea chezea. Lazima tuwe walinzi sisi wenyewe, tulinde maeneo haya. Lakini tumetoa maji lile bomba la nje kwa ajili ya malori. Isitokee mtu anakuja hapa anaanza kuosha ndoo, anaanza kuosha gari yake hapo. Kufanya hilo ni kupoteza kiwango cha maji cha matumizi yetu.
Waziri Mkuu ameuagiza uongozi wa bonde la Wami Ruvu pamoja na mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira Dar es Salaam DAWASA waendelee kufanya tafiti kubaini maeneo yenye maji mengi na kuchimba visima Na kuyaingiza katika mfumo. Ijumaa Novemba 11, 2022, Kisarawe tu Kigamboni, Dar es Salaam, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan anatarajiwa kuzindua mradi wa maji na kugawa mitambo ya uchimbaji visima kwa wakuu wa mikoa.
Hapa tupo Kigamboni, sehemu inaitwa Kisarawe 2. Na kwa nini tumekuja hapa? Tumeleta mitambo ya uchimbaji visima na ujenzi wa mabwawa. Maana yake ni kwamba tarehe 11 Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan atakuja hapa kuzindua mitambo hii mipya na kukabidhi rasmi. Mitambo hii ni mingi. Serikali imetumia zaidi ya bilioni 39.
Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Hii ni Daily News Digital.